Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mwijaku. Mwijaku huyu msemaji wa Insta, mshauri wa mapenzi, pia aga mara chache chache sana anazungumzia pia wasanii ambao anawapenda. By the way ni kwamba yeye ni mtu ambaye anamkubali sana Harmonize, anamkubali sana na Alikiba, lakini kwa upande wa Mondi aga ni kutupa lawama na majungu tu, yaani ni kama vile ambavyo ilivyo kwa Juma Lokole anampenda Mondi, kule pengine ni kutupa lawama na majungu, au sio?
Yeah, Juma tukana.
So hata Mwijaku pia vile vile yuko hivyo hivyo, anampenda Alikiba vile vile anampenda Harmonize, lakini kwa upande wa Mondi ni kutupa majungu na lawama, matusi ya kila aina. Sasa leo hii bwana, Mwijaku ameweza kuibuka na gumzo mitandaoni. Tunafahamu kwamba Mwijaku kidogo spidi yake ilipoa baada ya kutishiwa kufungwa na Tanasha Donna Oketch.
Ya kweli na alitulia kabisa sana.
Alitulia kabisa yani.
Na yani akaonekana
Aliogopa akaona kumbe hapa naweza nikaenda kunyea ndoa hapa.
nikafungwa, alafu sisi nasikia anataka gombea udiwani. Na sisi naona kama vile sisi waheshimiwa, si unajua ni mapicha mengi sana, sio anajisifia sisi waheshimiwa.
Hata Magufuli naona anamposti sana yani.
Sana sana kwa
Sio Magufuli anamposti Mwijaku, no. Ni Mwijaku anamposti sana Rais Magufuli.
yeah.
Anamposti mara kwa mara na nini. So naye bwana anasema kwamba ana majimbo mawili, moja liko Dar es Salaam, kuna jingine lipo Kigoma. So akifeli hapa anaenda kule, unaona? Kwa ndo hivyo Mwijaku bwana leo tena ameweza kuibuka na gumzo kuhusiana na msanii ambaye ni Alikiba, King Kiba.
King mwenyewe mwenye sohoti yake.
Wanamuita King mwenyewe, au sio? Ya mwenye sohoti yake. Sasa ni kwamba Mwijaku bwana ameweza kuibuka na gumzo baada ya kuonekana design kama ametusanua hii ni siri.
Yeah.
Ni issue ambayo tulikuwa tuifahamu kabisa. Na ameweza kusema kwamba Alikiba bwana hapa alipo ni kwamba kuna baada ya hii So Hot kuna ngoma ambayo inataka kutoka soon ambayo amefanya yeye pamoja na Chris Brown.
Okay.
Sasa bwana ni issue ngeni kabisa ambayo watu tunafahamu.
Sana sana sana.
Huyu nani Lil Ommy aliweza kutusanua siku za hivi karibuni kwamba kuna tetesi ambazo anazisikia au kuna yeye pia aliweza kutusanua, si tetesi lakini ni kitu ambacho kipo kabisa na anakifahamu kwamba Diamond bwana, kuna ngoma ambazo tayari ameshazitengeneza yeye pamoja na Chris Brown, yeye pamoja na Drake.
Lil Ommy ilikuwa ni Big Sunday. Kama vile kitu kipo na anakifahamu Brown.
Unaona?
Okay, yeah.
Sasa huyu pia Mwijaku anatusanua kwamba Alikiba bwana, licha kwamba Diamond ni kweli kafanya ngoma na Drake pamoja na Chris Brown, vile vile Alikiba kafanya ngoma na Chris Brown, unaona, na amesema kwamba Billboard wameweza kumtaja, ametagi hapa Billboard chart, Billboard kama Billboard alafu na Billboard Hip Hop, unaona eh?
King mwenyewe kweli. Okay, yeah.
Sasa ukiangalia hapa hivi amempost Alikiba na kuandika kwamba leo ndo umenidhihirishia ukubwa wako. Thank you official Alikiba, thank you Chris Brown, Billboard chart, Billboard pamoja na Billboard Hip Hop, au sio?
Hip hop. Yeah.
Na naona hapa akasema kwamba wiki ijayo itakuwa ni ya kipekee sana. Huu ndo ukubwa kweli, wakati wa Mungu hauna kipingamizi. Unaona eh?
Kwa manake
Anasema wiki ijayo mitandao inaenda kuchafuka.
wiki ijayo
Anasema wakati wa Mungu haunaga kipingamizi.
kweli.
Yaani manake Alikiba anakuja kuipindua industry, anatoa ni Chris Brown ngoma. Unaona eh? Sasa watu wanashangaa.
Yaani ni surprise, yani unajua mimi mwenyewe nashangaa.
Yaani mimi mwenyewe sielewi.
Yaani unajua bana, sometimes unaanza kufikiria Mwijaku ni mkweli au itakuwa ni story. Unajua bana, afu Mwijaku kama Mwijaku afu kumpost Alikiba hivi, afu andika maneno kama yale, inakuwa kidogo yani inashtua.
Kweli.
Unaona inashtua, sema je, itakuwa ni kweli eh?
Kweli.
Itakuwa ni ngoma kweli ya Alikiba?
Wacha tukusomee comment hapa baadhi ya watu ambao wameshusha comment zao hapa. Huyu hapa anasema kwamba Billboard wanamjua msanii mmoja tu Tanzania, na wanasema wengine wakitaka mafanikio wamuige yeye tu. Akuweka vimoji fulani vya kucheka.
Okay, hapo anaongelea Chibu D. Okay.
Unaona? Huyu hapa anasema kwamba Alikiba pia alishawahi kutajwa kwenye Billboard bwana, kwenye wimbo wake wa Mwana kitambo sana. So hakuna jipya. Hivi ni kweli Billboard alishawahi kutajwa eh?
Ona inavyosema inavyoonekana sasa wewe ushamtaja. Alafu kuna hapa mwingine anasema kwamba hivi kwamba ushawahi kuwataja kwamba nyie mnapostiwa mwaka 2020 wakati sisi tumepostiwa toka mwaka 2010 kwenye wimbo wa 180 ile ambayo ilifanyaga na nani na Walikuwa ni Karakeli.
Okay.
Walimposti Alikiba kama msanii Billboard.
Msanii bora.
Yeah.
Kutoka na unajua hapa Tanzania alituwakilisha yeye bwana.
Yeah,
kwenda kwenye ule wimbo ule, unajua zile. Kuna mwingine akasema kwamba kama una chuki zako kafie mbele, ujue kila kitu kina muda wake. Huyo unayemkubali juzi juzi ndo kaingia, muda wake ulifika. Mbona miaka ya nyuma hakuingizwa? Kwa sababu muda wake haukuwa umefika. Sasa wewe unaongea pumba kisa unamchukia Alikiba. Na design kama huyo amewajibu wale wote ambao walisema kwamba au watu ambao wanasema oh bwana huyo unamtaja hapa wakati Billboard inamjua msanii mmoja tu kutoka hapa nchini Tanzania. Unaona sasa huyu hapa anamwambia kwamba huyu ambaye unamkubali yeye kaingizwa juzi juzi, mbona kipindi cha nyuma hakuingizwa? Unaona, kuna mwingine anasema kwamba hayo sio maneno yangu bro, ni Billboard yenyewe ndo alisema na hakuona kwamba haukuona makala hiyo.
Okay.
Unaona kwamba maneno haya ambayo anayaongea kwamba hapa Tanzania au hapa Afrika tunatakiwa tumuige msanii mmoja ambaye ni Diamond. Anasema sio maneno yake, ni maneno ya Billboard, au sio? Kuna mwingine anasema kwamba Billboard ndo wanajua zaidi, ndo maana wakasema msanii wa mfano ni fulani kwa Ubongo na kwa West Africa ni Burna Boy pamoja na Davido. Sasa nyie mnaficha ficha nini?
Mnaficha ficha nini?
Au sio? Kwamba Billboard bwana ndo wanajua bwana. Na ndio maana wakasema msanii wa mfano ni fulani, hakumtaja. Kuna mwingine anasema kwamba kwani huko ni peponi ndo kashafanikiwa, tuige na sisi jamani. Kuna mwingine anasema kwamba mimi ni timu Kiba toka Cinderella, Makumga na ngoma zingine nyingi tu kwa bro. Lakini kwenye ukweli lazima tuseme ukweli. Huu ni muda wa domo, zama za mwenetu zimepita, na isingekuwa bifu za kutengeneza tungeshamsahau mfalme wetu kwenye game.
Okay, of course. Jamaa anaongea.
Ni kweli eh?
Anaongea vya maana kwa sababu unajua ule utimu nafikia ifikie point mkubali kwamba ise yule jamaa anakoelekea huyu sio level yake, umeona? Yaani Alikiba sio level ya Diamond.
Kweli.
Sawa, anaimba fresh, muziki unatembea, Ule wakati wake nao ulipita.
kuna wakati wake ulikuwaga.
Sasa kwa sasa hivi jamaa amesha
huyu na wakati wake pia utapita. Watafuata wengine wakina Nilani watafuata, wakina Ibra watakuja kuwa hoti.
hata kina Ibra anaweza kaja akawa hot.
Unaona? Kuna mwingine anasema kwamba Mwijaku unahangaika sana. Sasa huku wapi msanii anashindwa kubeba wasanii wenzake, anataka kujibeba mwenyewe tu, yani mbinafsi. Kwamba Alikiba, mbona Alikiba anasupport?
Anawasupport isipokuwa Yaani hatumii nguvu sana kama anavyotumia wasanii wengine.
Kings Music wale.
Yaani tunamwona Harmonize kabisa kwa Ibra ametumia nguvu nyingi sana kumpush, umeona? Na Diamond hivyo hivyo anatumia nguvu nyingi sana kupush wasanii wake. Hapo ndio maana ameandika kwamba hivi Alikiba anakaa vile ni binafsi, lakini sio binafsi. Anapush, anawasaidia kwa nafasi yake, lakini hatumii nguvu nyingi sana.
Mwingine hapa anasema kwamba sema usikute ni Billboard ya Buza na Chris Brown ni wa Bongo, maana Mwijaku Hamwamini.
Hamwamini. Of course bana, watu tunashinda.
Unajua mimi nimejaribu kupita pale kwenye Billboard chart, hakuna chochote kuhusiana na Alikiba.
Alikiba.
Nimejaribu kupita kwenye Billboard Hip Hop nimekuta hakuna kuhusiana na Alikiba. Vile vile nimejaribu kupita kwenye Billboard hakuna kuhusiana na Alikiba. Vile vile kwa Chris Brown labda amemtaja lakini hakuna kuhusiana na Alikiba. Sasa huyu Mwijaku yeye katoa wapi kitu?
Ngoja tusubiri.
Unaona? Kuna mwingine anasema kwamba tusimulie nini kimetokea. Naona Chris Brown wametagiwa hapo. Nini tatizo? Kuna mwingine anasema kwamba kulikoni mzee mwenzangu, mbona nawaona wanyama mnyama kama vile Chris Brown, mfalme wa kitaa cha Bongo.
Na Kiba,
Na mfalme wa kitaa cha Bongo. Unaona?
Ni Kiba mwenyewe.
Na mbona ni Kiba mwenyewe. So wanadai watu waeleweshwe bwana kwamba nini ambacho kimetokea.
Kwa sababu umemtagi Chris Brown, hatujui kinachoendelea na Billboard.
Mwingine hapa anasema kwamba nini kimetokea tena brother. Kuna mwingine anasema kwamba King Kiba wimbo mmoja mwaka mzima. Kuna mwingine anasema kwamba King kama King, hii ni fursa. Kuna mwingine anasema kwamba Mwijaku anapataga tabu sana ndugu yangu, anasema da, yani mambo haya. Kuna mwingine anasema kwamba huyu ndio King bwana. Kuna mwingine anasema kwamba what's happened brother. Kuna mwingine anasema kwamba labda Billboard ya Manzese. Kuna mwingine anasema kwamba mbona unatuchanganya. Kuna mwingine anasema kwamba msela umetuacha njia panda brother. Kuna mwingine anasema kwamba kwani kuna nini tena? Kuna mwingine anasema kwamba Mwijaku bana, amka basi, acha kuota mchana kweupe. Watu hadi wanahisi wanahisi jamaa anaota.
watu hawaamini, Kwamba anachokifanya kweli ni Chris Brown anayemwongelea au ni mtu mwingine tu baki au ni mshikaji tu huko mtaani. Umeona? Ndio watu wakwambia mara Chris Brown wa Manzese, billboard ya Tandale, kwa mambo mengi sana, unaona?
Kweli.
Ya, kwa hiyo bana hatujajua kwamba ni kweli ngoma inakuja.
Ngoma inakuja Chris Brown au na AliKiba au ni nini?
AliKiba mwenyewe hajaandika kitu chochote kwenye page yake.
Kweli.
Lakini Mwijaku anatupa habari hizi.
Ameshatusanua. Weka comment yako hapo chini, sitopita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.